Uchaguzi unakuja, tuna taratibu zetu za kuandaa kuelekea uchaguzi. Tuna namna nzuri ya kutafuta wagombea wetu katika ngazi mbalimbali katika chama chetu ili baadaye wawe viongozi katika kugombea nafasi za dola. Hatutomvumilia yeyote yule atakayefanya mizengwe au pendeleo katika kutafuta wagombea wetu. Tunataka wakati kufika, wana CCM wajitokeze kufuata taratibu za kugombea nafasi katika chama ili baadaye wagombea wetu katika nafasi za dola, isipokuwa nafasi ambayo haina nafasi tena iliyojazwa, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais wa Zanzibar. Za ubunge, uwakilishi, udiwani zitatangazwa wakati ukifika. Huna haja ya kufanya haraka, kuweni na subira, waachieni waliopo kwenye mamlaka kwa wakati huu waendelee na kazi zao. Na mara hii tutayafanya mambo yetu mapema kwa murwa kabisa, ili tushirikiane kujenga chama chetu, kujenga nchi yetu. Tuepuke sana tofauti za wenyewe kwa wenyewe. Umoja wetu ndani ya chama ndio msingi wa umoja wa Watanzania. Tunapotofautiana wana CCM, mjue tunaleta mipasuko ya kuharibu safari ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi lazima tuwe mfano wa kuonesha umoja, mshikamano, ili wananchi wote wa Tanzania waige mazuri kutoka CCM. Wamezoea kuiga mazuri ya CCM, kwa hivyo haitakiwi hata kidogo kutoa fursa yoyote inayoashiria mipasuko mipasuko, hasa kwa viongozi. Na waombeni sana viongozi wenzangu, tujitahidi kusameheana. Chaguzi zisiwe chanzo cha kutofautiana, bali iwe njia ya kujenga demokrasia bora ndani ya chama chetu na katika nchi yetu. Vijana wangu, CCM imeamua kuwapa kazi vijana. Inajua vijana ndiyo ngazi ya maendeleo ya nchi. Vijana ndio watenda kazi katika nchi. Kwa hivyo fursa zenu zinatengenezwa vijana na chama chenu kwa maendeleo yenu. Lakini ili mfanikiwe vizuri, lazima tushirikiane na wazee wetu. Wazee ni hazina, wazee ni mwongozo, wazee ndio wanaotutakia mema katika kufanikiwa kwa maendeleo yetu na maisha yetu. Kwa hivyo tuwatunze wazee, na mimi nataka niwahakikishie wazee wenzangu, chama chenu kina mipango mizuri kuhusu wazee. Inshallah tusubirini, mambo yanakuja.